Mmoja alitoa mfano mmoja, sio mfano mzuri kumna. Alitoa mfano huu, nimetangulia kusema yani samahani. Akasema Wakristo wa leo, walokole wa kizazi cha sasa, tumekuwa kubwa na mwenye mbwa. Mbwa, huo ni mfano tu. Nimetangulia kusema kumradhi. Akasema mbwa, mwenye mbwa akimpa nyama mbwa, alafu amempa muda huo huo ajaribu kuichukua ile nyama. Nafikiria, yani mimi ndo nimempa mbwa, nimempa nyama, ningetaka nisingempa, lakini nimemwona huyu mbwa ni wa kwangu, nimpe nyama ale. Sasa nasema ngoja nichukue labda nigawe mara mbili. Napojaribu kuchukua kosa. Akawa anasema huyo alisemaga mfano, akasema ndivyo ilivyo Mungu na sisi, anatupa kazi, anatupa faida, anatupa pesa, lakini anasema katika hizo nilizokupa nipe cha kwangu. Mbona unakuwa mbaya? Mbona humpi? Amekosea kukupa? Kosa lake nini Oscar? Amekupa, umefanya kazi, umefanya biashara, umeendesha pikipiki, umepata wateja, amekupa. Kosa lake nini? Amekosea wapi? Mbona kwambia nipe sasa cha kwangu, haumpi? Amekosea kukupa Mungu. Bwana tusaidie. Haleluya, haleluya. Hatutakiwi kutoa kama sheria, tunatakiwa tutoe kwa kuwa tunampenda Mungu. Sema amen. Lakini tunatakiwa kutoa kwa sababu tunamcha. Tunatoa sadaka ya namna yote, tunatoa zaka, malimbuko. Hatutoi kwa sababu nyingine, tunatoa kwa sababu tunamcha Mungu, tunamheshimu Mungu, tunamuogopa Mungu, ndio maana tunatoa. Ndio maana Mungu anampa Ibrahimu Isaka, amempa Isaka, lakini anamwambia huyo Isaka niliyekupa nataka unirudishie tena, unirudishie mzima mzima. Huyo alitaka kujua namna ambavyo Ibrahimu anampenda Mungu, namna ambavyo Ibrahimu anamcha Mungu. Ibrahimu kwa sababu ameambiwa na yeye aliyempa, anasema nimpe huyo Isaka, nimpe tena, nimchinje awe sadaka. Ibrahimu akasema nitampa. Aliyenipa ni huyo huyo Mungu, anayemtaka ni huyo huyo Mungu, sinampa tu. Ibrahimu alipotaka kufanya vile, haleluya, alipotaka amefika kwenye mlima Moria, amechanja kuni, amepanga kuni, anawasha moto, amemfunga Isaka, anataka mchinje, kainua kisu, mwanaye wa pekee, mzaliwa wake wa kwanza, ila anainua kisu, anataka mchinje. Malaika akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu. Ibrahimu akasema niko hapa. Akasema Ibrahimu, Ibrahimu, usimnyoshe kisu mtoto wako, hakika nimejua. Haleluya, haleluya. Anachotaka Mungu kwako kupitia zaka, kupitia malimbuko, kupitia sadaka yako, anachotaka ni ukarimu wako. Anataka ajue kama kweli unamcha Mungu.